Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kupitia Kurugenzi ya Mawasiliano ya Jamii limefanya mkutano mkuu wa mwaka wa wakurugenzi wa mawasiliano kutoka majimbo Katoliki nchini pamoja na taasisi za Kanisa Katoliki ikiwemo vyuo vikuu, vyombo vya habari na hospitali. Katika mkutano huo uliofanyika kwa siku mbili kuanzia Julai 18 mpaka 19, mgeni rasmi alikuwa Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Padri Charles Kitima, ambapo ajenda kuu zilikuwa kujadili siku ya upashanaji habari duniani ambapo Kanisa Katoliki huadhimisha kila mwaka Dominika ya kwanza ya mwezi Agosti, pamoja na kuitegemeza Tumaini TV. Mbali na hayo, pia wakurugenzi hao wa mawasiliano walipata wasaa kujifunza kuhusu usalama wa kimtandao, yani cyber security, kupitia kwa wataalam kutoka katika taasisi ya Jamii Forums wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Maxence Melo Mubyazi. Huyu hapa ni Padri Chrysanthus Ndaga ambaye ni mkuu wa miradi wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania akieleza kwa nini waliamua kuwapa mafunzo hayo wakurugenzi hawa.
Mafunzo ya mtandao na hasa security, cyber security ni mafunzo muhimu sana hasa katika jamii yetu ya sasa, kwa sababu sasa hivi kama ukianza kusoma kwenye mitandao kuna habari nyingi fake fake, na hizo watu wanazidukua katika sehemu mbalimbali kwenye social media, kwenye email na mengineyo. Sasa tumeona kwamba swala hili ni swala zuri kwa watu wa kanisa kutokana na usalama wa taarifa zao na uhakiki wa taarifa zao, kwamba ni kitu ambacho wanachojua kwamba dunia inazunguka na inawaza nini. Kwa hiyo basi mafunzo haya ambayo yanapaswa kuwa ni endelevu, kwa sababu daima teknolojia inabadilika kama ambavyo mwezeshaji alivyosema kwamba lazima kuwa kuna mbinu mpya kila wakati ya kuweza kujikinga na udukuaji wa taarifa na ambazo zinakuwepo katika idara fulani. Tunaweza kusema kwamba udukuaji wa taarifa, je, una madhara gani? Kama vile ambavyo kuweza kwamba kama hivi taarifa ambazo zinapaswa kuwafikia watu. Shida kubwa ya udukuaji kwamba daima watu wanaongeza habari zao ambazo si sahihi, na ndio maana udukuaji wa taarifa unaendana sambamba na fake news. Sasa hivi ukisoma mitandao ya dunia ya jamii unashindwa kujua habari ipi ukweli ni upi. Leo utasikia huyu hivi, habari ile inaandikwa vingine. Kwa hiyo ni kwamba usalama wa habari na taarifa, usahihi wa taarifa umekuwa katika mazingira magumu sana. Ndio maana tunaona kwamba watu wetu waweze kujua na semina hizo ziende katika majimbo na ikiwezekana katika ngazi zote, kusudi watendaji wote wa kanisa waweze kupata mafunzo haya na waweze kujikinga na udukuaji wa taarifa za msingi kwenye mitandao. Askofu mwenyekiti amekuwepo na amehudhuria na ameona umuhimu. Basi tutaona, kwa sababu wao katika ngazi mbalimbali za uelewa, kuna wachache wana uelewa mzuri katika mambo ya mitandao ya jamii, kuna wengine kidogo wako slow, watakavyoona. Lakini bahati nzuri wawezeshaji wamesema wao wenyewe wako tayari. Kama maaskofu baada ya kulijadili watakaona kwamba wanalihitaji, nafikiri wao watapewa pia.
Wale ambao simu zote tulikuwa tunaziita Mobitel, mpo? Mikono juu. Na ambao mlikuwa mnaweka kwenye simu, mlikuwa mnaweka dola, mpo? Kuna ambaye amewahi kuweka dola kwenye simu yake, mikono juu.
Maxence Melo ikiwa ni jina maarufu kabisa nchini, huku sura yake ikiwa adimu katika vyombo vya habari, alieleza kwa kina kuhusu mafunzo hayo na faida zake kwa ujumla kwa wakurugenzi hao ambao wengi wao ni mapadri.
Asante sana. Naitwa Maxence Melo, mkurugenzi mtendaji wa Jamii Forums, ambayo ni asasi ya kiraia inayojihusisha na masuala ya demokrasia, utawala bora na haki za dijitali. Tulikuwa na mafunzo kwa viongozi hapa TEC kwa ajili ya kuwapa uelewa juu ya masuala ya usalama wa mtandao, masuala ya usalama wa mitandao ya kijamii pia, lakini uimara wa vifaa vyao vya mawasiliano hasa simu. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vimeonekana kuchukuliwa kwa umakini zaidi ni usalama wa simu na mawasiliano yao wakati wanatumia simu, na ni kwa sababu sasa hivi karibu kila mtu anatumia simu. Tuna watu takriban ni vifaa vya simu, watumiaji wa simu milioni 64 Tanzania, Na miongoni mwa watu hao ni pamoja na hawa viongozi, lakini wao kama viongozi wajue hatari zilizopo wanapoingia kwenye mitandao, na tumewapa mbinu mbalimbali za jinsi ya kukabiliana na mashambulizi ya kimtandao, mbinu mbalimbali za jinsi ya kuwasiliana na umma katika ulimwengu wa dijitali, lakini kuwapa picha ya kinachokuja katika miaka michache ya kuanzia sasa kuelekea 2025, na kwamba kuna fursa, lakini wafanyeje kama viongozi wa kiimani katika kuhakikisha kwamba wananchi na waumini wanapata huduma katika ulimwengu huu wa dijitali. Kwa ujumla, kwa waumini mafunzo kama haya yanawasaidia sana katika kujua namna dijitali inavyofanya kazi, lakini pili kujua jinsi ya kujilinda na kulinda watu wao na wapendwa wao wanapokuwa katika dijitali, lakini tatu kuweza kutambua haki na wajibu katika ulimwengu wa dijitali. Lakini tunapokuwa wanaingia kwenye magrupu, iwe ni WhatsApp au Telegram, wajue ni namna gani ya kujilinda na kuwa na mawasiliano yaliyo salama zaidi kuliko awali walivyokuwa wakifanya. Wengi walikuwa hawana password, wengine pia walikuwa wanatumia WhatsApp ikiwa haijawa ina ulinzi, na wengine walikuwa kwenye makundi ya WhatsApp ambayo hata hawakujua kama wako sehemu ya makundi hayo. Kwa hiyo tumewaelekeza namna ya kubakia salama katika ulimwengu wa dijitali, na tunajua kuanzia sasa watakuwa salama.
Melo pia aligusia umuhimu wa mafunzo hayo kwa vijana wa Katoliki ikizingatiwa wao ni WAWATA na UWATA wa kesho.
Niseme kwa kijana wa Kikatoliki ambaye anatumia mitandao hii ya dijitali atambue kwamba mitandao inazidi kukua na mtandao wa internet unaenda kushuka gharama hapa nchini, na zaidi ni kwamba watumiaji wa internet wanaongezeka kwa kasi kubwa mno. Tumeona kila mwezi wanaongezeka watu milioni 1 kwa hapa Tanzania. Kwa mantiki hiyo, kwa kijana wa Kikatoliki ajue mtandao ni fursa, lakini awe makini anapoingia kwenye mtandao kwamba pia kuna watu watamgeuza yeye fursa. Kwa hiyo anapoingia kwenye mtandao ajue anaweza kuwa fursa au yeye anaweza kaona fursa. Lakini kama anakumbana na changamoto yoyote, sisi kama Jamii Forums tuko tayari kumpa ushirikiano kuhakikisha kwamba anaziona fursa kwa jicho chanya. Lakini pia akikumbana na changamoto yoyote ambayo kwenye mtandao anaweza kukabiliana nayo, sisi tuna wanasheria, tuna wataalamu ambao watamsaidia kuhakikisha kwamba anajua jinsi ya kuitumia. Lakini wale ambao wangependa kuja Jamii Forums kuvolunteer au kujifunza, wanakaribishwa, nafasi ipo. Tumeitenga maalum kwa ajili ya kijana wa Kikatoliki kuja kujifunza na tunawapenda sana.
Licha ya kuonekana kufurahia mafunzo hayo, huku wakishangazwa na kutofahamu ya kwamba kutoweka nywira ama password kama ilivyozoeleka kuitwa ni kosa kisheria na adhabu yake inaweza kuwa kifungo. Haya hapa ni maoni ya wakurugenzi hao punde tu baada ya mafunzo hayo.
Naitwa Father Gosbert Mgina, padre kutoka Jimbo Katoliki la Iringa, mshiriki wa semina ya kuhusu usalama wa mambo ya mitandao. Mambo ambayo tumejifunza ni mengi na ni mazuri sana. Na kwa kweli tulikuwa tujui mambo mengi, tumejulishwa, na tena kadiri ya wakufunzi wetu haya ni machache tu, yapo mengi zaidi tunatakiwa kujifunza pia. Semina hizi zitaendelea na tumepewa mwaliko tuendelee kujifunza na tuendelee pia kuwaalika majimboni mwetu waweze kuendelea kutufundisha. Elimu hii iweze kutusaidia kwa sababu tusipojua tunaweza kupotea, tunaweza pia hata kuangamia, tukaingia hata kwenye shida, kwenye matatizo. Basi ni vizuri tuendelee kujifunza na tuweze kuwa na ujuzi na utaalamu, tuweze kuwa makini katika kutumia vyombo vyetu. Asanteni sana kwa wote ambao wameweza kuandaa semina hii.
Mimi naitwa Padri Thomas Mambo, mkurugenzi wa mawasiliano Jimbo Kuu la Tabora. Nimekuja hapa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kupata mafunzo juu ya usalama wa mitandao au cyber security. Yametusaidia mambo mengi sana kwa sababu tulidhani kwamba simu ni mali ya mtu pekee, lakini simu hiyo ikitumika vibaya au usipoweka password au ufunguo, mtu anaweza katumia simu yako au kompyuta yako kufanyia uhalifu na wewe usijue. Na hivyo ni muhimu kila mmoja kutunza device yake akiweka password na kufunga app ambazo hazihitaji, na si kumpatia mtu yeyote simu yako na akafanya kazi zake, au kutumia simu ya mtu mwingine au kompyuta ya mtu mwingine kuitumia kwa kufungua email yako na bila kuiondoa au kusign out. Mtu mwenye nia mbovu anaweza akatumia hiyo laptop yako au Kompyuta yako au simu yako akafanyia uhalifu na mwisho wa siku we mwenyewe ukaingia matatizo. Na hivyo kuwa na simu au kompyuta bila kuweka funguo au password ni kosa la jinai kisheria. Unaweza ukafungwa miaka 5 mpaka miaka 10 au faini. Na mengine mengi tumejifunza juu ya matumizi sahihi ya vyombo hivi vya mawasiliano au devices, na kwamba taarifa zako zinasaidia kukutunza wewe ulivyo. Na hivyo tuwe makini na simu zetu na kompyuta hizi, na unaposafiri kwa mfano, unafika uwanja wa ndege, una plug kwenye USB, unaweza ukajikuta taarifa zako zinadukuliwa na hivyo zitakuletea matatizo mwisho wa siku. Na mengine mengi tumejifunza.
Katika ufunguzi wa mkutano huo, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Padri Kitima aliwakumbusha wakurugenzi hao juu ya umuhimu wao kwa kanisa na serikali kwa ujumla, huku akiwasihi watimize majukumu yao kwa utii kwa kanisa.
Mheshimiwa Mkurugenzi wa Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu, Communication Directorate for Tanzania Episcopal Conference, waheshimiwa sana wakurugenzi wa mawasiliano, Diocesan Communication Directors, tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa wageni wetu, wawezeshaji katika mafunzo ambayo tumeombwa tuwapatie wana mawasiliano wa Kanisa Katoliki kutoka Jamii Forum, karibuni sana. Jisikieni kuwa sehemu ya mkutano huu muhimu sana kwetu. Nanyi watendaji wa secretariat, katika utendaji wenu tunawashukuru kwa kuandaa vizuri mkutano wa mwaka wa watendaji wetu kibaraza. Ni jambo jema kukubali kwamba mna utume muhimu sana katika kanisa. Kanisa lipo kama mnavyojua kwenye Lumen Gentium. Kanisa ni sakramenti ya Yesu, ni uwepo wa Yesu. Nadhani kwenye ecclesiology mnakumbuka ile. The church is a sacrament of Christ, because through the church Christ encounters individuals in the world, and Christ continues to sanctify, to transform individuals. There is no way Christ can meet individuals who need his graces for salvation without the church. And currently, it is through you, experts, coordinators in means of communication, that can make Christ present, accessible to individuals. You are the real instruments of Christ today. Bila nyinyi, kanisa haliwezi kuwakusanya watu, kanisa haliwezi kumtengenezea Yesu platform, jukwaa, halaiki, mkutano aongee na watu. Nyinyi ni vyombo muhimu sana. Naomba waheshimiwa wakurugenzi wa mawasiliano mtambue utume wenu huu. Mmesoma, mnayajua vizuri mambo ya media, lakini naomba katika kikao chenu hiki tambueni jukumu kubwa mlilonalo la kumkutanisha Yesu na individuals. Na tunapoongea individuals hapa tunaongelea nyinyi ndio mnamkutanisha Yesu na Mama Samia, nyinyi ndio mnamkutanisha Yesu na muumini yeyote huko chini, nyinyi ndio mnamkutanisha Yesu na TRA, mnamkutanisha Yesu. Yani anapaswa Yesu kusikika na kugusa wote wanaoijenga na kuihudumia jamii ya mwanadamu katika karne hii.
Na nyinyi sasa hivi nyinyi ndio wawezeshaji. Kwa hiyo kama wewe ni mkurugenzi wa radio, mkurugenzi wa gazeti, mkurugenzi wa nini, jiulize, Yesu anakutana na watu kupitia taasisi hii ambayo mimi naisimamia, kurugenzi hii ambayo mimi naisimamia. Sisi tuna malengo tofauti sana. Ukimuuliza Melo pale juu ya Jamii Forum, yeye ana malengo yake. Kwa nini alianzisha social media ile? Alijenga lile jukwaa. Kwa mfano mimi napenda sana jukwaa lake la siasa. Kusoma tu, huwa siandiki na sijawahi kuandika. Sababu humo nikiandika mimi na maadui wengi watanitukana kweli kweli. Kwa hiyo mimi huwa nasoma tu. Zamani nilipokuwa chuoni nilikuwa nasoma la elimu na la siasa. Sasa yeye ameanzisha na malengo yake tofauti na ya kwenu. Pamoja na kwamba mbinu zake mnapaswa kuzitumia na ninyi, lakini malengo yake ni tofauti kabisa. Nyinyi lengo lenu ni kufanya Yesu akutane na watu, akutane na individuals. Kwa sababu mnaeneza ukweli aliouleta Yesu. Mnausema ukweli wa Yesu. Ukimleta mtu wa gazeti la Uhuru, yeye anaeleza ukweli wa serikali inayoongoza sasa hivi, kama ni kichama, kama ni mpango wa taifa, kama ni kibajeti, yani anaeneza ukweli wa kiserikali, uwe mzuri uwe mbaya, lakini ameambiwa sasa hivi ni hapa. Kwa hivi ni vizuri mkatambua jukumu lenu la kueneza ujumbe wa Yesu ambao ni ukweli wa kimungu. Ukweli wa kimungu, ukweli wa kibibilia unavyofundishwa na Kanisa Katoliki, Baba Mtakatifu na askofu wako. Kumbuka hilo, Baba Mtakatifu na askofu wako. Na uzuri askofu wako ameshikamana na maaskofu wengine wote nchini na maaskofu wetu. Kwa hiyo kwanza Baba Mtakatifu, wa pili askofu wako, watatu kama maaskofu wetu walivyoshikamana kitaifa. Lakini na wao hawapaswi kupingana na Baba Mtakatifu, hawapaswi kupingana na askofu wako. Kwa hiyo lazima umsome askofu wako aliyekuchagua wewe. Anataka useme nini juu ya ujumbe fulani wa Baba Mtakatifu, ujumbe fulani wa baraza. Kama hataki kusema, usiuseme, usianze kusema lakini baraza limesema hivi, askofu wangu anasema hivi. Wewe umechaguliwa na askofu wako Kristu. Mnanielewa hilo? Wewe ni mkurugenzi. Kama ni shirika, shirika lako. Kwa hiyo wewe kama ni shirika, shirika lako. Shirika lililoanzishwa na nani? Lina pontifical right na Baba Mtakatifu. Kwa hiyo wewe unaweza kadifa kidogo na askofu wako, kwa sababu wewe na Baba Mtakatifu mko kitu hiki kimoja. Lakini kama ulipewa leseni na askofu wa jimbo fulani, lazima uanishe kidogo. Lakini vile vile usimfanye askofu wako asionje kwamba ana mtu wa kumsemea kwenye public. Sio kama mnanielewa hapo. Melo anaweza kaja kueleza baadaye, kwa sababu hamwezi kuelewa hili, kwa sababu sisi kwenye kanisa hatuna ushindani, hatuna competition. Kwa hiyo tunapofanya mawasiliano kwa kuangalia askofu wa jimbo lako kwenye mawasiliano anasisitiza nini na anataka nini, anataka yeye vile vile jimbo lake lionekane ni mahali ambapo watu watakutana na Yesu kwa mtindo wake wa mipango yake ya kichungaji ya jimbo lake. Kwa hivyo naomba sana katika semina hii tujaribu kujiongeza. Unajua tumekuwa tukienda kawaida tu, tunaenda kawaida, tunaenda kawaida, andaa taarifa ya habari, fanya hiki. Tunasahau kwamba kuna malengo mahususi ya wewe kuwa mkurugenzi kwenye jimbo lenu na wewe kuwa mkurugenzi kwenye kanisa Katoliki juu ya mawasiliano. Nilipenda hilo niliweke kipindi hiki kwa sababu tuna changamoto kubwa sana kwenye jamii yetu ya leo, ambapo kanisa Katoliki kwa nchi kama ya kwetu tumeonja siku za karibuni, tumeonja watu wanategemea wasemewe na watu fulani, hawasemei. Wanasema tunaomba kanisa mtusemee. Wanaomba kanisa liwasemee. Kanisa gani? Katoliki. Tanzania nzima. Si tunasubiri kanisa liseme. Nadhani mmefuatilia. Kuna baadhi ya vitu watu si tulionja kipindi fulani, mfano kuna vipindi vimepita vigumu vigumu.
Kwenye mambo magumu ambapo watu wanajisikia hawana mtu wa kuwasikiliza, wanasema tunaomba kanisa litusikilize, litangaze juu ya hiki. Hamuoni kwamba ni ninyi ndio wawezeshaji wa baba wa maaskofu wetu, wa baba askofu wetu? Kwa hivi ni vizuri mkatambua nafasi yenu vizuri, na kwa mantiki hiyo hamna budi, waheshimiwa na wapendwa, kukubali kwamba karne ya 21 ni karne yenye changamoto nyingi. Ukweli na habari zimo kwenye vyombo vya kiteknolojia na habari zinapatikana kiurahisi na ukweli unapatikana, lakini kumthibitishia mtu ukweli ndio huu uliouona na uko hivi na unatafsirika hivi, ni wewe ndio unayewezesha.
Askofu Eusebius Nzigilwa, yeye ni mwenyekiti wa mawasiliano ndani ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na hapa anatiririka zaidi kuhusu mkutano huo.
Kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tulikuwa tuna mkutano wetu wa kawaida wa mwaka tuliofanyika katika makao makuu ya Baraza la Maaskofu hapa Kurasini, Dar es Salaam, kuanzia tarehe 17 na tutahitimisha tarehe 20. Ni mkutano wa kawaida ambapo tumekuwa tukipokea taarifa za utendaji wa idara za mawasiliano katika majimbo mbalimbali na vile vile majimbo kupokea miongozo ya kibaraza kuhusiana na idara hiyo ya mawasiliano. Na kwa mwaka huu kulikuwa na vitu kadhaa tulivyovisisitiza katika mkutano wetu. Vingine ilikuwa ni kukumbushana, vingine ilikuwa msisitizo mkubwa zaidi. Kwanza ilikuwa ni kuendelea kuhimiza na kusisitiza kwamba tuendelee kutumia vyombo vya mawasiliano ya umma katika uinjilishaji, katika kupeleka habari njema ya ukombozi kwa wanadamu wote. Watu wamekuwa wakitumia hii mitandao ya kijamii wakati mwingine kwa vitu ambavyo havina manufaa makubwa kwa roho na wokovu wao. Tumeitaka idara ikaongeze nguvu huko majimboni kuhakikisha kwamba vyombo vya mawasiliano vinachangia katika wokovu na ukombozi wa mwanadamu. Tunapotumia mitandao hii ya kijamii unahitaji kuwa na usalama. Kuna usalama unaotakiwa uwepo katika matumizi ya kimtandao. Kwa hiyo kwa mwaka huu vile tulifanya semina maalum kuhusu usalama wa kimtandao, cyber security, mobile security, ambao tulikuwa tumewalika wataalamu waje watufundishe namna mbalimbali ya kujilinda unapotumia vyombo hivi vya mawasiliano ya umma katika kuwasiliana mtu na mtu au ofisi na ofisi au basi mawasiliano mengine yote, kwamba wapo wahalifu wa kimtandao wanaweza wakajipenyeza hapo na kukuharibia kazi yako au hata kukuharibia heshima yako. Kwa hiyo tumepata mafunzo hayo, naamini washiriki watakuwa wamepata maarifa na ujuzi, na tumekubaliana kwamba semina hiyo itakuwa ni endelevu, kwa sababu hii teknolojia inabadilika kila kukicha. Leo unaweza ukaambiwa umetumia mbinu hii, kesho ukaambiwa hiyo mbinu sasa hivi imeshapitwa na wakati, sasa hivi kuna mbinu mpya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa endelevu. Lakini vile vile kama kanisa la Tanzania tunamiliki television Tumaini. Kwa hiyo tunaendelea kuhimiza majimbo na waumini wote kuleta kwa uaminifu na kwa wakati ile michango kwa ajili ya television Tumaini ambayo tumekubaliana kama Baraza la Maaskofu Tanzania na kama Kanisa la Tanzania. Kwa nipende kutumia nafasi hii kuwaomba waamini na majimbo yote ambayo wengine wameshaleta sehemu ya michango hiyo, na wale ambao bado tunaomba basi wafanye hima kuwasilisha michango hiyo katika ofisi za Tumaini Media ili iweze kusaidia katika uinjilishaji huo kutumia vyombo hivyo vya mawasiliano.
Tumsifu Yesu Kristu. Makala haya yameandaliwa na Dennis Msotwa kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na mimi msimulizi wako ni Samuel John.